Alitupenda sisi. Alitupenda sisi, alitupenda sisi. Neno lake na kweli alitupenda sisi. Hoja ya msingi tu, hivi ninaelewa ninapendwa? Labda niulize swali, ndugu wa Kristo wenzangu, wangapi walishawahi kuonja upendo? Nyosha mkono. Ulishawahi kuonja unapendwa na mtu? Hamjasikia? Masikio hakuna. Huenda mengi naongea hamnisikii. Tumsifu Yesu Kristo. Kule nyuma mnanisikia? Mnanisikia? Aha. Nimeuliza swali hivi, wangapi walishawahi kuonja kupendwa? Yaani unaona kabisa hapa mimi napendwa. Nyosha mkono. 1, 2, 3, 4. Sasa usiangalie jirani yako kwa sababu amenyoosha. Naona inaongezeka ongezeka. Wengine nashukuru mikono iko mingi. Huenda wengine ulipendwa kwanza alafu baadaye ukageuka, ndio maana umegoma kunyoosha. Mwanzo ilikuwa sawa, baadaye mambo yalivyoendelea hata lugha zimebadilika, si upendo tena, bali ni kitu kingine. Kibinadamu ipo na inatokea sana. Sasa ukiona hupendwi tena kama mwanzo, ujue naye yule anajikuta hivyo, naye hapendi tena kama mwanzo. Sasa kila mtu amekosa, kwa hiyo tufanyaje sasa? Mimi natafuta kupendwa na mwingine naye anatafuta kufanyaje? Kupendwa, na wote hatuna. Na ndiyo maana anatakiwa awepo aliye chanzo cha upendo, Roho Mtakatifu. Hata kwenye familia, hata kwenye familia, asipokuwepo Roho Mtakatifu, mnaweza mkapaluana kila siku. Na ndiyo maana pia Wakristo ukiona mnagombana kila siku, hata kama mnasali, Roho Mtakatifu hanaga hiyo tabia. Tumsifu Yesu Kristo. Tusiridhike tu kwenda kusali, lakini kinachotugombanisha ni kitu gani? Kwa sababu yeye kwanza ni mtaratibu, mpole, anapenda amani. Kwa hiyo ukishaona ameondoka kidogo, utaona tu hali za maisha ya watu. Maisha ya watu ya familia ndiyo yanayoweza kutuelekeza uwepo wa Roho Mtakatifu kati yetu au uwepo wa roho nyingine pia inaweza ikatokea. Inaweza ikatokea. Kwa anasema kwa kupenda yeye ametuzaa sisi. Lakini tukirejea pia kwenye Katekisimu Katoliki namba 239, namba 239, 239 na 240 inasomeka hivi: kwa kumpa Mungu jina Baba, lugha ya imani inayoonyesha hasa mambo mawili. Mungu ni mwanzo wa vitu vyote na ni mwenye mamlaka makubwa, na pia mwema na mtunzaji Wa watoto wake. Kwa hiyo ukishasikia Mungu ni baba, ni Mungu anayejali, anatunza, analinda, anajali, anahudumia, anatia moyo, anafariji, anaponya, anaponya, anatia moyo kwa watu waliokata tamaa, analeta amani, anasuluhisha, ni mpatanishi. Kuna mambo yako mengi tunaweza kuona. Alafu kipengele ni kirefu, nitaruka nasoma vichache. Anasema hakuna aliye baba kama Mungu alivyo baba. Ni kweli, hakuna aliye baba kama Mungu alivyo. Hayuko, hayuko. Yeye ni Mungu, ni baba anayependa mpaka akajitoa mpaka mwisho, akakubali tume mwanaye afe kwa ajili yetu, kwa ajili yetu. Kwa hiyo hakuna kama baba wa mbinguni. Hata angejitoa mtu akasema anapenda, hawezi kupenda kama alivyo Mungu Baba. Lakini 240 anasema Yesu amemfunua kwamba Mungu ni Baba kwa namna ambayo haijasikika. Yeye ni Baba si kwa kuumba tu, bali ni Baba milele kwa uhusiano na mwana mzaliwa wake wa pekee, ambaye ni mwana kwa uhusiano tu na baba yake. Hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yote ambaye mwana apenda kumfunulia. Mwambie jirani yako, Mungu ni baba yako. Mwambie tena asikie vizuri, Mungu ni baba yako. Dada moja akasema, kama Mungu ni baba, sisi tumepitia maisha magumu sana na yenye mateso makali. Kama huyo Mungu ni baba, mbona hajatusaidia? Na huenda na mwingine pia yuko hapa unajiuliza, kama Mungu kweli ni baba, mbona maisha yetu yako hivi? Mungu anaruhusu mabaya kwetu kama shule, tutambue uwezo wake. Mengine uwezekano upo wa kuruhusiwa yafanyike kwetu kwa sababu ya maisha pia ya kwetu sisi wenyewe, kwa sababu Mungu toka alipomuumba mwanadamu alimpa uhuru wa kuchagua mema na mabaya, na hata mwanadamu akichagua mabaya, Mungu anamwacha tu, kwa sababu anajua mwisho wa siku mabaya yanamrudia mwanadamu mwenyewe. Kwa hiyo huenda pia mtu mwingine akajiuliza, mbona changamoto ni nyingi kama ni Mungu anapenda na nini? Unaweza ukagundua kwamba Mungu bado anakupenda. Kwa nini? Kwa sababu hata mambo mengi mabaya uliyoyapitia bado amekuepusha. Haina maana wengine aliwakataa, ila Mungu ana mpango kwa kila mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kila mtu Mungu ana mpango naye. Kwa hiyo kupita kwenye magumu haimaanishi Mungu hayupo. Wakristo tunafundishwa kwamba Ukristo umeambatana na mambo mawili, kuna furaha na mateso. Na Yesu alisema hata kwa wafuasi wake, Petro alipomuuliza tumeamua kukufuata tutapata nini? Akasema duniani mtapata anayetaka mke, anayetaka mume, anayetaka watoto, anayetaka nyumba, anayetaka mali atapata, lakini na mateso. Kwa hiyo wakati fulani changamoto kwa Wakristo ni sehemu ya maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Ila si kuruhusu dhambi tutawale makusudi. Maana mwingine anaweza akatoka akajenga kujipeleka mahali akawa mchepuko. Unaelewa mchepuko? Labda ile neno huku haliko. Bibi mdogo. Nasema Mungu ameruhusu majaribu kwangu, nimeenda kuwa bibi mdogo. Sasa hii umejipeleka mwenyewe. Mungu haruhusu wewe bibi mdogo. Hiyo ni dhambi. Huyo mtu ana mke wake amefunga naye ndoa kanisani. Kwa hiyo huwezi kusema Mungu ameruhusu magumu, ninapitia magumu kweli. Magumu gani? Mwenzenu ni bibi mdogo. Mbona ninateswa kweli? Na watu wengine wananiangalia sura ngumu, sijui hapo na hapo.